Mashirika mbalimbali yanapoadhimisha sikukuu ya ushirika, Rais William Ruto amejitokeza na kusema wataendelea kushirikiana na mashirika haya ili kuboresha utendakazi wao kwa kutumia teknolojia. Usemi ambao uliungwa mkono na naibu wa rais Rigathi Gachagua alipowarai viongozi wa mashirika kuongoza vyema ili mashirika yale yanawiri.
Sasa tutawasaidia na mpango wa teknolojia, and we are going to work with the cooperatives to make sure that we build their capacity, we make sure that governance is in the right frame, and to ensure that we leverage on technology to make cooperatives efficient and effective, and they can better serve the cooperators better. So tutashirikiana.
So those societies that do well is where the leadership is right. Kwa hivyo we also ask you as members, mkichagua watu muangalie vizuri. Take care, make sure you get the right people into.
Na ili kuongeza mapato kwa wakulima wa maparachichi na makadamia, serikali inatazamia kuongeza harakati za kuundwa kwa mashirika ili kuondoa mabroka.
The ministry is committed to supporting cooperatives in identified priority value chains, among others by macadamia and new emerging crops like avocado.
With the Ministry of Cooperatives, we are beginning a campaign next week to urge macadamia and avocado farmers to form cooperative societies so that they can market their produce and are not taken advantage of by the brokers.
Kando na hayo, mjadala wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu unapoendelea, serikali imeahidi kushirikiana na mashirika mbalimbali ili kuhakikisha wanawapa wanachama wao mikopo ya kununua nyumba za bei nafuu.
Mumesaidia Wakenya wengi katika mpango ya kuwa na manyumba ya kuishi, lakini sasa tutasaidiana na nyinyi, tutaweka mpango kamili. Nyinyi mumekuwa mkinunua shamba ya kujenga manyumba. Sisi kama serikali sasa tumesema tutatoa ardhi bila ya malipo. Vile vile mumekuwa mkiweka pesa nyingi kuweka services, barabara, sewage, kuleta maji, kuleta stima. Sasa hiyo kazi itakuwa inafanywa na serikali. Sasa tumerahisisha kazi yenu kama cooperative movement. Kazi yenu sasa ni kupatia yule cooperator wenu loan peke yake. Nyumba tutajenga na itakuwa bei ya chini.